Safi, pole na uchovu.
Asante,
Tuambia pia uko sawa, pole sana.
asante.
Hivi ukija Mwanza ni kitu gani ambacho lazima ukipate?
Samaki.
Samaki. Pata samaki wakubwa.
Wakubwa sato yule ambaye kwenye sahani anajaa hivi mwamwi, huyo lazima. Nikija lazima nile.
Ndio. Okay, tuambie kuhusiana na Malkia wa Nguvu. Of course imekuja toka Jumapili mpaka leo mko hapa. Wewe kwa upande wako vipi, unaonaje mwitikio wa wana Mwanza?
Kwa kweli mwitikio wa wana Mwanza ni mzuri, lakini pia tumegundua kwamba Mwanza kuna mamalkia wa nguvu wengi, yani kuna akina mama wengi wajasiriamali ambao wanafanya shughuli zao tofauti tofauti za kujiingizia kipato. Kwetu sisi hao ni malkia wa nguvu. Tumewaona. Kuna ambao wamejitokeza, kuna ambao wanajulikana na kuna ambao hawajulikani. Kuna ambao wametufuata sisi, hata nyinyi wenyewe huku Mwanza inawezekana labda hamwajui kivile au hawana umaarufu, lakini sisi tumeonana nao na tumeona kwamba hawa malkia wa nguvu.
Lakini pia kuna ile programu yenu ambayo mnafanya kukutanisha ndugu na vitu kama hivyo, baba mtoto, mama mtoto na vitu kama hivyo. Mwanza imekuwaje?
Nimeona Mwanza kama mwitikio mkubwa, ni kama watu wengi ambao wanatafuta, mtu anatafuta watoto au mtu anatafuta mama, kama wengi. Tofauti hata pale Dar ambako tunakuwa, yani naona watu wa Mwanza baada ya kujua taarifa kwamba tunakuja, hakuna ambaye amekubali kukaa. Wote wamejitokeza asilimia kubwa na wengi, na hapa hatujamaliza, kesho hatujajua itakuwaje. Yaani hatumalizi, huwa tunawaacha. Wengi.
Okay, mshaona kuna mwitikio wa Mwanza wamejitokeza na vitu kama hivyo. Labda unawaahidi nini kwa next time baada ya Malkia wa Nguvu kuisha, mtawafikiria kuhusiana na hiyo program yenu?
Tutawafikiria kwa sababu programu yetu waga ni kila mwezi wa tano, kila mwaka mwezi wa tano wote. Kwa hiyo itabidi hiyo miaka ijayo tuwape kipaumbele, au ikiwezekana tuje kabisa.
Kuna Malkia wa Nguvu pia wanamfuatilia, wanakufuatilia kupitia Clouds FM na vitu kama hivyo. Wanatamani tu kuwa kama wewe, lakini hawafahamu wewe ni mtu wa namna gani, hasa ukiwa nje ya mic.
Mimi nikiwa nje ya mic mtu mmoja mpole sana. Sina maneno, mtulivu, na nasikiliza, nina nidhamu na upendo, sina tatizo na mtu.
Kwa sauti pia kuna chuo cha uandishi wa habari na utangazaji. Kuna watu pia ambao wanatamani kupata platform ambayo wewe uko nayo. Unawashauri nini Mama Malkia wa Nguvu kama hao?
Wakimaliza chuo, wakishamaliza kusoma, wafanye jitihada. Sio lazima yani kwamba nataka kuwa kama Geah lakini nikafanya labda kazi kwenye kituo kama anachofanya Geah, kwa sababu hawawezi kuja kwa pale labda watano sita au wangapi. Kwa hiyo wengine pia ukiona sehemu nyingine yote kuna fursa ambayo unaweza kwenda kutangaza, we nenda. Yaani sehemu yote ambayo unaona kuna upenyo wa kuingia, ingia, usiogope. Nenda. Jamani, mimi nimekuja mimi hivi, eleza, onyesha uwezo wako.
Amini sikuchoshe sana kwa sababu hauko sawa. Labda cha mwisho cha kuzungumza na watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Watu ambao tunawatazama wananiangalia hapa, tunawaambia, nawaambia tu nawapenda, lakini pia vile vile waendelee kusikiliza Clouds FM, waendelee kuangalia Clouds TV, waendelee kufuatilia Malkia wa Nguvu. Kila siku tunawaambia jamani, Clouds ni mchongo. Endelea kusikiliza Clouds ni mchongo, wataelewa tu.
Shukrani.
Asante.
Hapo hapo ajibu hapo hapo. Nini watu hawajui? Nini watu hawajui kuhusu wewe Geah?
Hawajui nini? Wewe unataka wajue nini?
Nini watu hawajui kuhusu wewe?
Unataka
Hawajui kama una kipaji kingine, unapenda movie, unapenda mpira, fuatilia. Watu wanajua Geah ni mtu wa Uswahili, ni taarabu. Nielezee Geah. Hapo ndo fursa zinakuja zingine tofauti. Nini watu hawajui kuhusu wewe? Maana tushakuzoea wewe ni mataarabu, ni maumbea. Mtu akija kwako kapoteza mtoto, sijui kafanya nini, hayo ndo maisha yako au kuna kitu kingine nyuma ya Geah? Labda Geah mfugaji, mfanya biashara. Nini watu hawajui kuhusu wewe?
Viko vitu vingi kuhusu mimi ambavyo hawavijui.
Sasa kwamba mbali na maisha haya, una maisha yako mengine, mwalimu wa madrasa, una chuo.
Mbali ya maisha haya, mimi basi nikisema biashara yangu atasema ya Uswahilini ya vijora kama kawaida. Watu wakienda kusutana wanavaa vijora, lakini pia ni mlezi, ni mama,
Si
ni MC pia, yes. Lakini pia na shughuli zangu nyingine nafanya influencer nini, yani vitu vingi nafanya.
Sawa, shukrani.
Haya, poa.